Mfungaji bora wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika ambaye alizidiwa na Fiston Kalala Mayele ambaye amechukua kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, Ranga CHIVAVIRO, mchezaji wa Marumo Gallants ambao alicheza na Yanga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji huyu alitajwa kwamba atajiunga katika timu ya Yanga, lakini Yanga wamezidiwa kete na Kaizer Chiefs na rasmi Kaizer Chiefs wameshamchukua mchezaji huyu Ranga CHIVAVIRO ambaye alikuwa anatajwa kwamba atajiunga na Yanga katika msimu wa 2023 2024. Jemedari Said Kazumari yeye ameungana na Oscar Nixon kuhoji nani alaumiwe Yanga kwa Ranga CHIVAVIRO kushindwa kutua katika timu ya Yanga. Wao wameandika hivi: rasmi Ranga CHIVAVIRO mali ya Kaizer Chiefs. Marumo Gallants ya Afrika Kusini imethibitisha kuondoka kwa mchezaji wake wa zamani Ranga CHIVAVIRO aliyejiunga na Kaizer Chiefs kwa mkataba wa miaka miwili kukiwa na kipengele cha kuongeza zaidi. CHIVAVIRO ambaye tayari amefikia makubaliano ya kujiunga na Yanga amefikia uamuzi huo baada ya ofa ya Kaizer Chiefs kuwa nono zaidi. Katika msimu wa 2023 2024, CHIVAVIRO ameifungia Gallants mabao 10 katika michezo 19 ya ligi kuu ya Afrika Kusini, huku akifunga mabao 7 katika michezo 10 ya kombe la shirikisho barani Afrika. CHIVAVIRO kushindwa kutua Yanga, nani alaumiwe? Hii ni nukuu ambaye Jemedari Said Kazumari yeye pia amekopi kwa Oscar Nixon wakioji kwa nini CHIVAVIRO ameshindwa kutua katika klabu ya Yanga na nani alaumiwe kwa Ranga CHIVAVIRO kushindwa kutua katika klabu ya Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.